Uwanja wa Uhuru uliopo wilaya ya Temeke jijini Dar es Salaam ni miongoni mwa viwanja vikongwe ambavyo vina historia ya kipekee katika sekta ya michezo, ukiondoa ukweli kwamba ndipo ambapo Tanganyika ilisherekea kupata uhuru wake mwaka 1961, nchi ambayo sasa ni Tanzania baada ya kuungana na visiwa vya Zanzibar Aprili 1964. Ni katika uwanja huo pia timu mbalimbali za mataifa yaliyoendelea kwenye soka kama England na Brazil zilifika na kucheza na klabu za hapa nchini katika miaka ya zamani. Kwa hiyo ni uwanja ambao una historia ya kipekee. Miaka ya nyuma uwanja wa Uhuru ulikuwa ukijulikana kama uwanja wa Taifa Dar es Salaam, lakini baada ya kufunguliwa kwa uwanja mkuu wa Taifa Dar es Salaam, kwa sasa uwanja wa Benjamin Mkapa, ndipo ukabadilishwa jina na kuitwa uwanja wa Uhuru, ikiwa ni kumbukumbu ya eneo ambalo sherehe za uhuru zilifanyika Disemba 9, 1961 wakati wa kushusha bendera ya Mwingereza na kupandisha bendera ya Tanganyika. Uwanja huo una rekodi kadhaa ambazo zimewahi kubeba furaha na huzuni za wanamichezo na timu zetu kwa nyakati tofauti katika miaka ya nyuma. Kwa muktadha huo, uwanja wa Uhuru unabaki kuwa uwanja pekee ambao una kila sababu ya kuenziwa, kufanywa eneo la kumbukumbu la michezo. Ni katika uwanja huu pia matukio mbalimbali ya kitaifa kama sherehe za maadhimisho ya uhuru yamekuwa yakifanyika karibu kila Disemba 9 ya mwaka, na hata sherehe za kumbukumbu ya muungano wa Tanganyika na Zanzibar Aprili 26 kila mwaka imekuwa ikifanyika kwenye uwanja huo. Ibada ya mazishi ya rais wa kwanza wa Tanzania Mwalimu Julius Nyerere ilifanyika uwanjani hapo Oktoba 21 mwaka 1999 baada ya kufariki nchini Uingereza. Aliyekuwa rais wa awamu ya tano hayati Dr. John Pombe Magufuli pia aliagwa katika uwanja huo Machi 21, 2021. Historia inaonyesha mwaka 1918 serikali ya kikoloni ya Ujerumani ilijenga uwanja wa ndege katika eneo la Kurasini ulioitwa Mkeja Aerodrome, na ulijengwa katika eneo ambalo sasa kuna uwanja wa Uhuru jirani na uwanja wa Benjamin Mkapa, chuo kishiriki cha elimu Dar es Salaam DUCE, JKT Mgulani, shule ya sekondari Jitegemee pamoja na jeshi la Wokovu. Baada ya vita ya kwanza ya dunia mwaka 1914 hadi 1918, Wajerumani waliondoka nchini na kuja Waingereza. Wao wakauhamisha uwanja wa ndege kutoka Kurasini hadi Ukonga. Uwanja huo, mbali na historia kutumika katika matukio mbalimbali ya kitaifa, una historia njema katika matukio ya kimichezo. Mwaka 1979 timu ya taifa Taifa Stars iliyokuwa ikitumia uwanja huo kwenye mchezo wa kimataifa ilifuzu kushiriki AFCON kwa mara ya kwanza katika fainali zilizofanyika Nigeria mwaka 1980. Pia Simba na Yanga na timu zingine zilikuwa zikitumia uwanja huo kwa mechi za nyumbani za kitaifa na kimataifa. Historia iliwekwa mwaka 1993 katika uwanja huo ulipochezewa mchezo wa marudiano wa fainali la kombe la CAF kati ya Simba na Stella Abidjan ya Ivory Coast, huku mgeni rasmi katika mchezo huo akiwa rais wa awamu ya pili Ali Hassan Mwinyi. Simba ilifungwa mabao 2-0. Uwepo wa uwanja huo umeufanya kutumika hadi sasa kwenye shughuli mbalimbali za kitaifa na hata zile binafsi. Hata hivyo, serikali imekuwa ikijitahidi kukarabati uwanja huo ili uendelee kudumu katika matumizi ya kitaifa na kimataifa. Kwa kuonesha umuhimu wa uwanja huo, Aprili 25 mwaka 2024, mtandao wa HabariLeo uliripoti kuwa jumla ya shilingi bilioni 19.7 itatumika katika uwanja wa Uhuru Dar es Salaam, kwa mujibu wa taarifa ya Katibu Mkuu wa Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo Gerson Msigwa, kwa wakati wa kusaini mkataba wa kuanza ukarabati wa uwanja huo jijini Dar es Salaam. Uwanja wa Uhuru ni mmoja wa viwanja vilivyo katika mpango mkakati wa michuano ya mataifa ya Afrika AFCON 2027, ambapo Tanzania ni moja ya nchi wenyeji wa michuano hiyo mikubwa zaidi Afrika. Makala hii imeandaliwa na Brown Juma, Grace Mkojera na Rahimu Fadhili na kusimuliwa nami Brown Juma.